Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma baad, darsa leo inshallah tunaendelea katika kutaja hikma za watu wakubwa na ulama wetu mbalimbali, na katika hikma za Ibn al-Qayyim al-Jawziyya anasema: al-amalu bighairi ikhlasin wal-iqtida kalmusafir yamla'u jirabahu ramlan ويثقله ولا ينفعه، ويثقله ولا ينفعه. Ibn Qayyim Jawziyya anasema al-amal bighairi ikhlas wala iqtida kalmusafir yamla'u jirabahu ramlan yuthqiluhu wala yanfa'uhu. Na maana maneno haya, amali yoyote ile, al-amal, amali yoyote unaifanya ndani yake ikiwa hakuna bighairi ikhlas, hakuna ikhlas katika amali ile, wala iqtida, wala kufuata ile njia inayotakikana. Al-ikhlas wal iqtida mambo mawili katika sharti za kukubaliwa kwa amali yote. Amali yote unayofanya binadamu, kila amali unayofanya basi ni ama kuna thawabu au dhambi. Hakuna kitu, hakuna chochote kati na kati, hakuna thawabu na dhambi. Wewe unaona jambo la kidunia, lakini kama kuna maslaha ndani au kuna fasadi, uharibifu. Ikiwa kuna maslaha thawabu, ikiwa kuna fasadi dhambi, chochote kile. Naam. Kwa hivyo kuna kupoteza wakati kwa upuuzi tu, huenda ikawa hivi au hivi, kati na kati, sijui, Allahu aalam, ikawa ipo mchezo mchezo, kupoteza wakati. Tutakuja katika jambo hili, lakini tutazame kwamba amali yote lazima iwepo ikhlas. Halafu ya pili iwe la iqtidaa bima allamana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bima allamana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwa amri ya Mwenyezi Mungu ya Muhammad, waambie wakufuate amali zako. Qul, sema waambie, in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Waambie, sema hivi ya Muhammad, waambie sallallahu alaihi wasallam, waambie hivi ya Muhammad, in kuntum tuhibbuna Allah. Kuna mtu asempenda Allah hapa? Sote tunampenda. Kama ikiwa kweli nyinyi mnampenda Allah, njia ya kufikia kwenye mapenzi ya Allah, fattabi'uni, nifuateni mimi. Nini result yake? Nini natija yake? Yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum, atakupendeni Allah na atakukufurieni dhambi zenu. Kwa hivyo ilipokuwa al-ikhlas ni jambo muhimu sana. Ikiwa hakuna ikhlas nia, mtu kafanya jambo ndio, lakini hana ikhlas ndani yake, kafanya kwa sababu lengo lolote ile ila kutaka radhi za Mwenyezi Mungu, lolote lingine, kujipendekeza, kujionyesha, kufanya hivi na hivi, zote hizi zinakuwa hazina ikhlas ndani yake. Faman kana yarju liqaa rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik biibadati rabbih ahada. Faman kana yarju liqaa rabbih, kipande cha mwisho katika aya mwisho ya nini ya Sura Kahf, eh? Faman kana yarju liqaa rabbih, yoyote yule anayetamani, anayetegemea, anayetaka kukutana na Mola wake, kukutana na thawabu za Mola wake, kukutana na radhi za Mola wake, kukutana mbele ya haki siku ya siku. Liqaa rabbi inaweza kuwa maana yote katika hizi maana, eh? Faman kana yarju liqaa rabbi falyamal amalan salihan, lazima ziwe amali njema, amali lazima ziwe njema ili upate mkutano huu utimie, upate thawabu hizi uzipate. Wala yushriki biibadati rabbi ahada, ikhlas hapa kwa ajili yake tu peke yake, si kwa ajili yote mwingine. Usimshirikishe na nini na Mwenyezi Mungu na jambo lolote.
Ikiwa na ria, kujionyesha, kibri, jambo lote ile, kujipendekeza, naam, abadan. Kwa hivyo hivi ndivyo maana ya al-amal bighairi ikhlasin wala iqtidaa. Amali yoyote ikiwa sharti hizi mbili hazijatimia, ikhlas nia, kwa nia yako unaifanya kwa ajili ya Allah, wal iqtidaa, unaweza kufanya amali chungu zima, lakini kinyume na vile alivyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, inakuwa mna thawabu na dhambi bure kazi yako. Na hii ni neema kubwa kwamba mtu ana wakati wa kufanya mema, ana siha yake, bado kijana, ajitahidi katika kufanya amali njema, lakini hiyo kwa ikhlas, nia yako iwe safi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Taibu, mtu huyu sasa, alamalu bighairi ikhlas wala iqtida, anapiga mfano kama nani? Asiyekuwa na ikhlas katika moyo wake, wala hafuati kama anavyotaka Mwenyezi Mungu kwa njia aliyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kalmusafir, anasema mfano wake kama mtu mwenye kusafiri. Na almusafir unatajwa kwa watu wa zamani, anakusudia mtu katayarisha safari yake na ngamia wake, farasi wake, au sio? Ana safari ya kwenda, bila shaka anahitajia begi lake la kutia vitu vyake muhimu, au sivyo? Mabegi ya zamani kutia chakula, kutia nguo yako, kutia nini, maji, vitu hivi maji katika kiriba, lakini ule mfuko wake ule pengine huwa mfuko wa kitambaa, hamna Samsonite siku hizo eh. Kwa hivyo kama mfano msafiri ule mkoba wake sinatia zana zake na azad, vitu ambavyo unavitajia vimfae katika safari yake, au sio? Kalmusafir yamlau, kama mfano msafiri akijaza jirabahu, ule mfuko wake, begi lake, Samsonite yake, begi lake, yani ule mfuko wake anajaza akaweka nyuma ya mnyama wake anempanda. Basi mfano wake kalmusafir yamlau, akijaza, mfano wa msafiri mwenye kusafiri akajaza jirabahu, vitu anavyohitajia katika mkoba wake, akajaza mkoba wake nini? Ramlan, mchanga. Akajaza nini? Mchanga. Hamna nguo yake ya kubadilisha njiani, hamna chakula, hamna vitu anavyohitajia katika safari yake, kajaza mchanga tu badala yake. Kwa hivyo mchanga huu inakuwa kafanya nini? Yuthqiluhu, inamtia uzito ha? Wala yanfa'uhu, wala yamfai, inamtia uzito wala haimfai, au sivyo? Ndio mfano wake. Kwa hivyo amali lazima iende sambamba na vile alivyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, halafu iwe kwa ikhlasi nia. Hiyo ndiyo maana ya usemi huu, alamalu bighairi ikhlasin wala iqtidaa kalmusafir yamlau jirabahu ramlan la yanfauhu wala la yuthqiluhu, inamtia uzito tu, wala yanfau wala haumfai. Naam. Kwa hivyo tukija katika kauli nyingine katika aqwal Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, anasema Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, idha'atu al-waqt ashaddu min al-maut, idha'atu al-waqt ashaddu min al-maut لأن إضاعة الوقت تقطعك عن الله والدار الآخرة، والموت يقطعك عن الدنيا وأهلها. في قول katika kauli zake Ibn al-Qayyim al-Jawziyya anasema إضاعة الوقت أشد من الموت، لأن إضاعة الوقت تقطعك عن الله والدار الآخرة Walmauta yaqta'uka ani dunya wa ahliha. Na maana maneno haya idhaatu alwaqt, kupoteza wakati, kupass time, nasema navuta wakati na pass time, nakaa tu bure doro, hakuna chochote kinachofanyika au yanayofanyika ni ya kumuasi Mwenyezi Mungu, lakini zaidi kukaa tu bure hivi hivi au kufanya jambo ambalo halisaidii kitu, la katika ibada wala katika jambo lolote la manufaa, inakuwa ni kupoteza wakati, idhaatul waqt. Anasema Ibn al-Qayyim Jawziyya, idhaatul waqt, kupoteza wakati, kupass time, anasema ashad min al-maut, ni ashad shadid, kubwa zaidi, au sijui ashari ile kama imekaa dal, nafikiri labda ashar shari zaidi kuliko mauti, au ashad, bora tuseme kwa ashar ni shari zaidi kuliko mauti. Kwa nini? Analinganisha baina ya mambo mawili, kupoteza time bure bure na mauti. Lipi lilokuwa bora? Bora mauti, anasema hili baya zaidi. Kwa nini? Kwa sababu anasema lianna idha'ata alwaqti, kwa sababu kupoteza wakati taqta'uka anillah, kuna kukata baina yako ile alaka, yale mawasiliano baina yako na Allah. Hakuna mawasiliano. Unamwomba Mwenyezi Mungu, umekaa ukiomba dua, unasoma Qur'ani, unamdhukuru Mwenyezi Mungu, unamtukuza, unamtakasa, unafanya jambo la kheri lolote, amali yote, kupoteza time bure, haikusaidii kitu, la haikutilii thawabu wala hakina manufaa yote kwako wewe au kwa mtu yote mwingine. Kwa hivyo jambo kama hili, hakuna mawasiliano baina yako na Mola. Na kusudia nini? Hakuna mawasiliano, hakuna kupata thawabu zozote, mawasiliano hakuna kuandikiwa thawabu. Wewe unataka nini kwa Mwenyezi Mungu? Wewe maskini fakiri, unahitaji thawabu zikusaidie siku kwa siku. Kwa hivyo time yako unapoteza, ikiwa hakuna mawasiliano, thawabu gani utapata? Hujafanya kazi, utalipwa nini? Au sio? Kwa hivyo idhaatul waqti taqta'uka, kuna kukata wewe anillah, kule kutokana na nini? Na Allah, na mawasiliano yako na Allah. Wadara al-akhirah, wakati nyumba ya akhira kuanzia mauti au wadara al-akhirah huko siku kwa siku, wal mauta, vitu viwili hivi yaqta'uka ani dunya wa ahliha, ani dunya wa ahliha, inakukata ani dunya wa ahliha. Naam, kwa kasra ahliha, inakukata kabisa, hamna mawasiliano yote baina ya dunia, wewe na dunia, baina wewe na watu wako, ishakatika, au sivyo? Tayib, mawasiliano yakikatika baina yako na watu wako, watu si wako tena, dunia si yako tena, la huhitaji dola wala yen wala pound wala euro, unahitajia huko chini, خلاص haina faida kwa kweli. Makaratasi ndio yana maana, sio? Amali za duniani, kitabu kishafungwa kitabu chako, eh? Watu wako wanakuhitajia, wanakuhimiza, hebu ondoka, watu wengine wachukue chumba chako au sivyo? Ondoka moyoni, moyo ukiwa unasema, wengine wanasema alhamdulillah, tumepumzika. Maskini akipata tabu, sio kwamba bora katuondokea sisi na shida zake juu yetu. Alhamdulillah, maskini akipata tabu sana, labda atapata raha kulipokwenda. Au hatusikii maneno hayo? Naam. Kwa hivyo ikiwa mtu akheri huko unakokwenda kuzuri, kuanzia kaburini, rawdha min riyadhi aljanna, bustani katika bustani ya peponi, au hufratin min hufari niran, au shimo katika mashimo ya moto. Mwenyezi Mungu atuepushe na mashimo hayo inshallah. Kwa hivyo kukatika wewe na dunia na watu wako bora kuliko kukatika mawasiliano baina yako wewe na Mola wako. Kwa hivyo inapokuja kauli kama hii, kupoteza time bure, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha hadithi nzuri sana hii. Naam, hadithi sahih, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni'matani maghbunun fihima kathiru minan nas. Hadithi fupi kabisa, ni'matani maghbunun fihima kathiru minan nas, as-sihhatu wal faragh. As-sihhatu Walfaragh. Hizi neema mbili, neematani maghbunun fihima, watu wengi wanazipuuza, wanazidharau, hawazifanyii kazi kama kwamba hazina maana kwao. Maghbun fihima kathiru minan nas, sio watu wote, wengi miongoni mwa watu. Na neema zenyewe kasema nini? Asiha, kuwa na afya yako nzuri, walfaragh, na kuwa na wakati mwingi wa bure huku katika kazi, huku katika jambo lolote muhimu. Kwa hivyo wakati ule unaweza kutumia kwa ajili ya kuchuma thawabu. Asiha, uzima, uzima wako ufanye kazi kweli kwa ajili ya siku utakapoumwa, na ufanye kazi. Unangojea mpaka uzeeke au mauti yanakurandia na kungojea hapo utafanya kazi eh? La, anza sasa, fanya sasa ili nini? Upate kupumzika baadaye utapokuwa mgonjwa. Siha, itumie siha yako kwa amali. Utapokuwa mgonjwa utafanya nini?